Wanasema wana changamoto kwetu sisi ya vitu vitatu. Moja, ubora wa filamu zetu zenyewe. Inawezekana mimi natafuta filamu yangu ipate soko kwako, ila wewe ndio unayenunua, unaangalia nampelekea nani kitu, nitakubebesha lawama, kumbe mimi ndio mtihani. Sawa? Wanatudai hivyo vitu viwili, wanatudai kwanza ubora wa filamu zenyewe, ubora wa waigizaji na ubora wa watunzi. Ukiangalia filamu zetu nyingi, unasema wewe ukizitazama, yani huoni, yani huna cha kuangalia, hivi naangalia nini? Hamna hata mziki mzuri humu, watu wakiigiza wanaigiza ovyo, hamna hata yale maneno ambayo ulikuwa unazungumzia alizungumza Denzel Washington, hayapo kwenye sinema zetu. Una ubunifu umewekwa kwa ajili ya kumnogesha mtu anayekuangalia. Sasa sisi tufanye nini? Kwa kutushauri baada ya kuangalia filamu zetu muda mrefu, tufanyeje au turekomandi nini sisi kama Wanamwanza? Wapi tutapata sehemu nzuri ya kujifunza tuweze kuwa waigizaji wazuri? Moja, tukidhi vigezo ambavyo wanahitaji masoko. Pili, watunzi wazuri. Mzee Rubasa, mzee wangu alishawahi alinikatisha tamaa siku moja. Tulikuwa tunazungumzia, aliulizwa swali moja la kiufundi, kwa nini wakufunzi kama nyinyi hatukuoneni mkitrendi kwenye sinema zetu kama JB na Ray? Nilikaa hapa nasubiria ajibu hilo swali, nikasema afadhali itanisaidia. Haiwezekani kuwa na mtu mkufunzi kama yule halafu tusimuone nafasi ya JB. Alijibu kifupi kirahisi sana, akatugeukia, filamu zetu zinauzwa shilingi ngapi? Ndio swali lake lilikuwa la kwanza ni hilo, hivi filamu hizi zinauzwa shilingi ngapi? Tukamwambia kina JB pale Steps mpaka milioni 20 50. Akainama akasema milioni 20. Tukamwambia Kanumba alikuwa anauza mpaka 50 hapa. Filamu ya masaa mawili unauza milioni 50. Na copyright. Tukamwambia du. Akasema kweli kutusubiria sana kwa tutakuja. Tunatengeneza matangazo ya sekunde 40 kwa milioni 500. Nyie masaa mawili mnauza milioni 20. Kweli huko hatuji. Alifungua akili yangu kuanzia siku hiyo kwamba ukijua thamani ya kitu unachokifanya utajua wapi pa kukiuza. Na
Kutoa semina, lakini pia watu waeleze ni nini ambacho wanachotaka au ni nini ambacho wanachotakiwa kufanya. Mimi moja kwa moja nijikite, kwa sababu mimi ni mwanamuziki wa dansi, ni mpigaji wa gitaa. Nijikite moja kwa moja kwenye maelezo yangu, na najiuliza ni kwa nini Sinti mmeamua kufanya hivyo pasipo vyama husika kama CHAMDATA. Mambo ambayo yanayosumbua sana ni kuhusu elimu. Ndugu yangu Yahaya Mkango hapa amesema usiulize maswali mengi sana kwa sababu yuko gizani. Elimu ni ndogo kwa watu kama hao, na ndio maana unakuta haki zao zinapotea hivi hivi. Sijipigii upato, lakini kati ya shughuli za muziki au wanamuziki ambao wanaofanya vichwa vya watu viburudike na kutumia akili kubwa ni muziki wa dansi, kwa sababu mtu anabuni kitu, anamfurahisha mtu mpaka anakuja kumtunza, ile akili inatoka ya kwake yeye mwenyewe. Lakini muziki wa dansi mpaka sasa hivi unakatisha tamaa, uko chini sana, na hii sio inachangiwa na media ambazo zilizopo, kwa sababu mimi nikiangalia media ambazo zinaopiga muziki wa dansi ni chache sana, na kuna vipindi maalum, labda ni Radio Free Africa na chenyewe ni mara moja kwa wiki, ambacho labda kipo kwa siku ya Jumanne na ni usiku. Haya, Radio One penyewe ni usiku. Muziki wa dansi uko chini sana.
Ubora uko wa namna nyingi kwenye filamu, kwa sababu unaweza mkaangalia HD quality, good picture, angles, scenery, the set, location na everything kwa mujibu wa storyline yako.
Huo unaweza kuwa ni ubora. Namba 2 ni namba 2, baadaye mtakuja kuniuliza, kikao ni kimoja mjue. Namba 2 ni ile story, namna ulivyovaa, ile context kwa mujibu wa concept na content ina fit. Umeshaelewa? Namba 3, wana target nini? Yani finally wanataka kupeleka message gani kwenye hiyo filamu. Sasa mtu anaweza kukuambia filamu yako haina ubora, lakini kwenye nini? Kwa sababu kuna mweledi anaweza kukuambia hauna ubora kwenye hiki hiki hiki, lakini kuna mwingine ubora wa kichwa chake sio ubora halisi wa filamu unaotakiwa kujulikana. Sio, unanielewa maana yako? Lakini ili kuutafuta ubora, haya maeneo niliyoyataja, hata kama huku kwingine utasosi vipaji vya kawaida, haya nataka watu weledi, na weledi wako wengi sana. Umeelewa? Lakini kwa mwelekeo tunaokwenda sasa hivi vyombo vile vinavyosimamia sanaa viko sikivu. Kiago anahusika yule bodi ya filamu. Na juzi tulikuwa kwenye kikao fulani, akawa anazungumzia mifano hii ambayo bodi ya filamu inataka kufanya. Nachokiona hapo kwa swala hili, kuna disconnection ya wapi uende ili ukaboresha, na wewe una dhamira njema unataka kuboresha. Umenipata? Sijui umeelewa vizuri? Kwa hiyo wewe kwenye eneo hilo unachotakiwa kutafutiwa ni wapi ukafanya, au nimekutajia baadhi ya mifano. Lakini nje ya hapa utapata namba yangu na mimi nitakuconnect direct na watu. Nitakufikisha kwa Kedmon, nitakufikisha kwa Richard Ndunguru, kwa Agnes Lukanga, kwa Kiago, kwamba Mwanza kuna watu wanatafuta hiki. So
Naam, mimi naitwa Nasoro Dimoso, ni mwenyekiti wa umoja wa wanamuziki wa dansi, kwa kifupi unaitwa UWADAMWA, mkoani Mwanza hapa. Shughuli yetu kubwa sisi ni kusimamia muziki wa dansi hapa ulipo ili usonge mbele. Unajua Mwanza ni jiji, sasa jiji kama hili lina bendi nyingi. Kama hatuna umoja wa watu ambao tunaweza tukakusanyana pamoja na tukazungumza kidogo, kunakuwa na changamoto za hapa na pale, hususan kwenye masuala ya kijamii, lakini pia masuala ya kiburudani. Lazima tupate umoja ambao utakuwa uko very strong kuhakikisha tunafika sehemu nzuri zaidi, na ndio kisa cha kuanzisha huu umoja wa wanamuziki wa dansi kwa bendi zote za Mwanza hapa, ama wanamuziki wote, awe mwanamuziki wa kujitegemea, imradi tunapiga muziki wa dansi atakuwa chini yetu, awe mwanamuziki wa bendi yuko chini yetu. Kwa hiyo ndio lengo hasa la kuanzisha umoja wa wanamuziki wa dansi jijini Mwanza.
Asante. Tumeona tamasha lenu ni kama mwitikio sio mzuri, na unaweza ukahisi kitu gani ambacho mlifeli mpaka sasa watu sio wengi sana kwenye mkutano huu?
Tunaweza kusema sisi sio kama huu mkutano wa kwetu sisi peke yetu wa wanamuziki wa dansi, hapana. Hawa jamaa wanaitwa Sinti. Sinti ni taasisi ambayo inahusiana na masuala ya kisheria, kutoa elimu kwa watu tofauti tofauti, hususan kwenye tasnia ya sanaa. Kwa hiyo wametuita sisi kama wadau wa sanaa. Humu ndani unaona kuna wadau wa uchoraji, nao ni sanaa hiyo ya uchoraji, lakini kuna wafinyanzi wako humo, wasusi wako humo ndani, na kuna wanamuziki wa dansi kama sisi tuko ndani humu, lakini pia wapo watu wa filamu wako ndani humo, na wenyewe walisema kwamba hawakuhitaji kupata watu wengi zaidi kwa sababu moja tu, kwamba walikuwa wanahitaji kupata watu wachache ambao watawarisha elimu ya kutosha, wao watoke na elimu kwenda kuwapelekea wenzao kutokana na uhitaji wao wenyewe hawa Sinti. Ndio walisema kwamba tuwe na watu wachache ambao watatusaidia. Kwa mfano ukiona kuna watu wa muziki wa dansi wako watu watano, kuna watu wa wachoraji wako labda watano, filamu wako labda watano. Walichukua watu wachache wachache, ndio yapelekea kuona hivi kwamba kuna watu wachache, lakini ni hitaji lao wao wenyewe kama Sinti walikuwa wanahitaji kututolea kuja kutoa elimu kwa watu wao. Naam. Sanaa ya watu wa Mwanza, naomba nikurejeshe nyuma tu kwa wale watu wa dance. Kwanza nianzie hapa ambapo naishi mimi. Mwanza ndio kitovu pekee cha muziki wa dance ambao ulianzia hapa. Ukizungumzia watu ambao walikuwa wanafanya muziki wa dance ni Mwanza. Lakini pia leo hii ukitizama hata films, kuna wanamuziki wazuri, I mean wasanii wazuri kutokea hapa. Unakumbuka kuna filamu ya kina Jude Tax wale ilitokea kwenye Saladini ile ilifanya vizuri sana. Lakini kuna wanamuziki wa hip hop Kutoka hapa kina Fid Q wametoka hapa, sanaa yao imesimama kweli kweli. Kwenye masuala ya ukiachana burudani tu, hata michezo kuna watu wametoka hapa, kina John Makelele, kina Marota Soma na wengine wengi, kina John Tegete, kizazi hiki kina Mrisho Ngassa wametokea hapa, wamefanya vizuri sana. Mwanza ni sehemu ambayo ina vipaji vingi sana, ila nani wa kuweza kuvikamata hivi vipaji na kuvisogeza sehemu ya juu pale, ndio tatizo liko hapo. Na bahati mbaya watu wengi zaidi huwa waamini kwamba mtoto wa mkoani anaweza akafanya jambo zuri zaidi. Young Killer ametokea huku akawa anafanya vizuri, lakini wengi hapa tulikuwa tunampiga piga danadana hapa pamoja kama mtu wa kawaida. Baada ya wanaofahamu kumkamata mkono na kumpeleka kule, leo anaonekana kama ni lulu. Leo kwenye dansi Mwanza kuna bendi nzuri ziko hapa. Kizunguka kuna bendi inaitwa Bundesliga bendi, kuna Taiwan pale kuna bendi inaitwa Four Stars bendi ziko hapa, kuna Jambo Stars wako hapa na watu wengine kadha wa kadha wafanya burudani. Tatizo kubwa kwanza kuvithamini vya kwetu. Watu wa Mwanza vipende vitu vyao, vitasimama vizuri. Na wasanii wenyewe watoke kwenye dhama zile za kusema kwamba sisi bwana tunajinyanyapaa wenyewe. Watoe kazi, walete kazi. Mimi hapa binafsi napenda kuona kazi mpya kila siku ikifanyika ili tujifunze na kazi iende. Kwa hiyo muziki wa Mwanza, sanaa ya Mwanza haijapotea, ipo vizuri. Wasanii wanatakiwa waketi chini, waongeze jitihada ili sanaa itoke hapa ilipo iende juu.
Executive Secretary wa Sinti, habari.
Safi.
Naomba ujitambulishe na utueleze unafanya kazi gani Sinti.
Sinti mimi ni katibu, kwanza ni mwanachama mwanzilishi, lakini katibu mkuu, lakini pia watu wengi wananifahamu kwenye fani ya muziki. Mimi ni mwanamuziki wa reggae wa muda mrefu. Ras Inno Nganyagwa, ukimtajia mtu yote jina hilo ananifahamu. Jina kamili Innocent Richard Nganyagwa, lakini kwa jina la fani watu wengi wananifahamu kama Ras Inno Nganyagwa. Na majukumu mengi kwenye Sinti, kwanza kwenye kazi za uendeshaji za kila siku, lakini pia majukumu kama haya ndio nilikuja kutekeleza huko, kwa sababu Sinti iliasisiwa kwa majukumu haya.
Okay. Tumeona mkutano huu watu wamekuja ni wachache sana. Sasa nyinyi kama Sinti na watu wa Mwanza wana uhitaji wa elimu kuhusiana na masuala haya, unawaahidi nini wana Mwanza kuhusiana na mikutano? Kwa sababu leo umeleta wachache, labda next time itakuwaje?
Kwanza usio mkutano wa kwanza. Mwaka 2020, kwa kawaida sisi tukifanya mradi huu ni mradi wa tatu, tulishafanya miwili. Wa kwanza ulikuwa unahusiana na vyombo vya utawala wa sanaa. Serikali ilikuwa inataka kutengeneza mamlaka moja kwa kuunganisha BASATA, COSOTA na bodi ya filamu. Sasa sisi tukaenda kufanya uzengezo wa kupata maoni ya wenzetu katika mikoa mbalimbali na kuiwasilishia maoni serikali ili itekeleze ipasavyo kile kinachotakiwa, na maoni yetu yalisikilizwa na akafanyiwa kazi. Cha pili, project ya pili ilikuwa ni kuhusu kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa. Sheria yote haiwezi kufanya kazi bila kanuni. Kwa ile sheria inaunda baraza namba 23 ya mwaka 84 ina kanuni. Na kidogo zilikuwa zinaonekana kuna shida hapa na pale, tukapeleka, na sasa hivi inafanywa kazi ku review zile kanuni. Hii ya sasa hivi imefanyika Dar es Salaam mikoa miwili, Dodoma mkoa mmoja na hapa Mwanza, lakini kwa kila mkoa kunakuwa na mada tofauti. Ule mkutano wa kwanza Mwanza nilipokuja ulikuwa ni mkutano wa wazi kwa kila mdau, ndio maana uliona watu wengi. Huu wa leo ni wa uwakilishi, viongozi wa vyama vyao vya tasnia za wasanii takriban wasiopungua 60 ndio walioalikwa kwa ajili ya uwakilishi, baadaye wakapeleke kwenye vyama. Na tutaendelea kuja najua Mwanza. Uhitaji wa Mwanza ni mkubwa kwa sababu Mwanza ina potential kubwa, lakini ni kama watu hawajafunguka, hawajapata ile kufunguliwa macho, exposure. Na sisi taasisi yetu kazi yake inafanya utetezi kwa wasanii kuhusiana na sheria zinazoendesha sanaa. Kwa hiyo tumekuja hapa kuzungumza na watu kuhusiana na haki za kiutamaduni, kwamba sanaa yote unayofanya inagubikwa na utamaduni wa mahali ulipo. Kama nilivyofafanua, utamaduni ni mfumo wa maisha wa jamii husika unaokumbatia sanaa, imani, mila, desturi na mfumo mzima ambao unarithishwa vizazi kwa vizazi. Kwa hiyo ukifanya tasnia ya filamu, kutengeneza filamu, unafanya katika mawanda ya kiutamaduni wa kwako, iwe wa Tanzania au wa Mwanza. Kwa sasa kuna baadhi ya sheria zenyewe zinakinzana katika kumsimamia msanii, au kuna haki zinakosekana ambazo kwenye sheria hazielezwi.
Au namna zile sheria zinavyotekelezwa, kwa sababu mtu anakuwa anasimamiwa na sheria tofauti tofauti. Sasa kuja kuongea nao ni kuwaelimisha, lakini pia kuchukua maoni yao, kwa sababu sisi tukitoka kama hivi tunatengeneza ripoti. Ripoti tunakabidhi kwa serikali, wizara na vile vyombo, kusudi wao wachukue hatua, kwa sababu wao ndio wenye mamlaka. Kwa sababu gani? Wasanii ni Watanzania kama Watanzania wengine wote, ni raia halali wa nchi, wamesajiliwa, wanalipa kodi, kwa hiyo wanachangia kwenye pato kuu la taifa na pato la ujumla la taifa. Kwa hiyo kama tunalipa kodi kama wasanii, maanake na sisi tuna mambo ya kutekelezewa. Vitu vinavyogeuka vikwazo kwenye ukuaji wa kazi zetu lazima viondoshwe ili tuweze kufanya yale tunayotaka kwa mustakabali wa ustawi wetu binafsi, lakini ustawi wa taifa. Mwanza nachoona kwanza, labda nikutajie katika nchi ya Tanzania, Mwanza ni miongoni, nafikiri ni wa pili kwa ukubwa mkoa, lakini Mwanza kuna vipaji vingi sana. Na Tanzania ndakutajia Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, kidogo ukienda huko Dodoma ambao sehemu nyingine. Kwa maana Tanzania, Zanzibar wako active kwenye mambo yao mengi. Sasa maana yangu hii ni mara pili nakuja Mwanza, naona watu wana vipaji, lakini yamebaki yale malalamiko kwamba hatuna cha kuweza kufanya. Kwanza wanahitaji kufunguliwa macho na kwamba dunia haiishii Mwanza. Mwanza ndio platform, lakini unaweza kwenda ukafanya popote. Pili, wasanii wa Mwanza ni kama wananyang'anyiana tija wenyewe kwa wenyewe. Unaelewa? Yaani hapa hapa wanapambana, hapa hapa unajua iendi. Wakati mwingine toka nje ya safe zone yako kajaribu kwingine, papatuana na waliofika juu, alafu rudi utarudisha mfano. Na mifano mingi. Miaka ile ya zamani nakuja kufanya show, nilimfahamu Faridi Kubanda akiwa kijana mdogo. Fanya rapu zake zile ngumu kumeza. Leo Fid Q unamzungumzia kwa upande gani? Namfahamu Yankila, Msodoki, au nawatajia watu kwa sababu wana wafahamu. Kwa hiyo nachokiona kwa Mwanza, watu wana vipaji. Kinachotakiwa vitakatishwe, vinadhifishwe, vipelekwe kwenye ngazi inayotakiwa. Nje ya haya tulikuja kuzungumza sheria, lakini pia wafunguliwe macho sasa kupitia vile vyama vyao. Kwa sababu kama mna chama, chama ndio inabidi kifanye uzengezi, kitafute hizi taarifa. Kifupi sisi hata ikuja kuelimisha kuhusu haki zao ni kama tunafanya kazi ya serikali. Lakini kwa sababu sisi tumeamua kuwatetea, tumeamua kulivaa ili kwa sababu tunaona vitu haviendi, utamu wa ngoma ingia uchezo. Kwa hiyo sisi tunacheza kwa upande wa kujielimisha kuhusu sheria na kuna mbele, lakini wao kwa wingi wao na vyama vyao ni mtaji tosha. Inabidi wachukue mashiko ya Mwanza waanze kuya export kwingine, wasijenge ule kama tunaiga Dar es Salaam. Unachokisikia Dar es Salaam ndio unafanya huku, filamu ya Dar es Salaam ndio unafanya huku. Masoko yako mengi Tanzania ni kubwa mpaka nje. Ndicho nachokiona, na ni wito wangu kwa wasanii wa Mwanza, toeni matongotongo kwenye macho. Dunia ni kubwa, sanaa inafika mbali, elimu zinapatikana, changamoto unaweza kwenda kupapatuana nazo, ukaenda kukaa na wakubwa, ukarudi tena ukaibadilisha. Nataraji kwa yale tuliongea leo, miaka mingapi kutoka sasa, naipa Mwanza miaka mitatu tu nione mabadiliko, kwa sababu tutakuja tena na tena. Nilichogundua haitoshi. Kwa hiyo kuja tu kama Sinti, wakati mwingine naweza kuja kama mweledi tu wa tasnia, haitoshi ili kuwafungua watu. Leo Mwanza ina media ngapi? Leo mnanioji nyinyi hapa, wakati mimi nakuja miaka ya nyuma hamkuwepo. Maana si imetanuka.
Ndio.
Sasa watu watumie kama media, kama mpaka hapa zipo media inafika, na najua time mnaochukua nyinyi, licha kurusha kwenye media yenu, itakwenda kwenye social media world over, watu watajua nimesema nini. Kwa hiyo watu wa Mwanza wanahitaji wasanii kuacha kuwa wanyonge, watumie hizi fursa, wataonekana walivyo leo. Na sisi wengine tulikuwa hivyo hivyo wakati tunaanza, lakini leo mimi ndo nakuja hapa kuwafundisha watu wengine. Kwa hiyo na wao wanaweza kufika. Mimi ni binadamu na wao ni binadamu.
Kama ulivyoweza kumsikia Executive Secretary wa Sinti, lakini hii ni fursa kwa wakazi wa Mwanza, wasanii wa Mwanza, pia ni kuwafuatilia na kujua wapi watakuwa wapi na mada gani itaongelewa, na wewe msanii wa Mwanza ukaweza kufika eneo hilo kwa ajili ya kupata elimu na mambo mengine. Fursa pia zinakuwepo pale kwa sababu watu tofauti tofauti wanaweza kutokea katika mkutano huo. Langu jina ni Ivona Sililo.